Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema hali ni mbaya huku watu wakiendelea kutawanywa nchini Syria. Kuhukumiwa kwa wanamgambo Jamhuri ya Afrika ya Kati ni ishara ya kutendeka kwa haki, asema Luteni Jenerali Keita. Na leo katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi wa Sudan Kusini aliyoko nchini Kenya. Naam, hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu ya Machi 2 mwaka 2020. Karibu twende sote. Tume ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi kuhusu machafuko yanayoendelea nchini Syria imesema hali ni mbaya na vita nchini humo havina dalili yoyote ya kumalizika, huku ukiukwaji wa haki za binadamu ukiongezeka. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika ripoti iliyotolewa leo na tume hiyo mjini Geneva, Uswisi, inayomulika kuanzia tarehe 11 Julai 2019 hadi tarehe 10 Januari 2020, tume inasema karibu miaka 9 tangu kuzuka kwa vita Syria, wanawake, watoto na wanaume wanaendelea kukabiliwa na madhila na uchungu wa hali ya juu. Ripoti inasema katika kutangaza vita dhidi ya ugaidi, vikosi vinavyounga mkono serikali vimefanya mashambulizi ya anga na ardhini kusini mwa Idlib ambayo yameua na kujeruhi idadi kubwa ya raia na kuharibu miundombinu ya raia ikiwemo masoko, makambi kwa ajili ya wakimbizi wa ndani, lakini pia hospitali. Imeongeza kuwa mashambulizi hayo yamewaacha raia bila chaguo lolote isipokuwa kufungasha virago na kukimbia. Asilimia kubwa ya watu 948,000 waliotawanywa kaskazini magharibi mwa Syria ni wanawake na watoto, huku maelfu wakipata hifadhi katika maeneo ya wazi katika miezi hii ya msimu wa baridi kali, imesema ripoti hiyo. Ripoti pia imesisitiza kwamba mgogoro jimboni Idlib, ambako zaidi ya watu milioni 3 wamekwama, unageuka kuwa zahma kubwa ya kibinadamu, ambapo familia kila wakati zinakimbia na watoto wanakabiliwa na baridi kali hadi kupoteza maisha. Makundi yenye silaha yanafanya mashambulizi katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali ikiwemo kusini mwa Aleppo na kusababisha vifo na majeruhi, lakini pia kuzusha hofu kubwa miongoni mwa raia na kuwafanya maelfu kuondoka. Kwa mujibu wa ripoti, zaidi ya watu 100,000 walitawanywa ndani ya saa 24 kati ya Oktoba 10 na 11 mwaka jana. Ripoti inasema katika wilaya ya Afrin kwa mfano, wanawake na hasa wale wanaotoka katika makabila na jamii za kidini wameathirika zaidi na vita. Wanawake na wasichana kutoka makabila ya Wakurdi na Yazidi wameshuhudia kukatazwa kutembea na kudhalilishwa wanapotoka nje. Vitendo hivyo vinakandamiza uwezo wa wanawake kushiriki kamilifu katika kuchangia kwenye jamii zao, na hii ni lazima ikome, amesema kamishna wa tume hiyo Hanny Megally. Ameongeza kuwa pande kinzani katika mzozo zimeendelea kudharau na kutotii ulinzi, ikiwemo kuhakikisha msaada wa kibinadamu unafika bila masharti kwa raia. Kipaumbele cha haraka ni lazima kiwe kwa raia wote kupata fursa ya chakula, maji na msaada wa madawa wanaohitaji haraka, amesema. Ripoti hiyo imekamilisha kwa kutoa mapendekezo kwa serikali, upande zinazokinzana na kwa jumuiya ya kimataifa kuimarisha ulinzi kwa raia kwa kushiriki kwa nia njema katika mazungumzo ya kukomesha uhasama na kuruhusu misaada ya kibinadamu bila vikwazo vyovyote. Ripoti hiyo itawasilishwa rasmi tarehe 10 Machi kwenye Baraza la Haki za Binadamu.
Hatua ya hivi karibuni ya kuwahukumu wajumbe wa kundi la wanamgambo nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kutokana na mauaji ya raia na walinda amani yaliyotekelezwa mwaka 2017 imetoa ujumbe mzito kwamba ukwepaji sheria hauvumiliki. John Kibego na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Luteni Jenerali Balla Keita kutoka nchini Senegal, ambaye ni kamanda anayeondoka wa vikosi vya mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA. Kamanda ameyasema hayo alipozungumza mjini New York na UNNews kuhusu hukumu hiyo dhidi ya wanamgambo na masuala mengine kama athari za mkataba wa amani wa mwaka jana uliotiwa saini baina ya serikali na makundi 14 yenye silaha na kuongezeka kwa uungaji mkono wa kimataifa kuhusu mkakati wa Umoja wa Mataifa wa hatua kwa ajili ya operesheni za ulinzi wa amani. Luteni Jenerali Keita mwenye uzoefu wa miaka 45 katika jeshi la operesheni za ulinzi wa amani Kwanza anaeleza kwa MINUSCA umuhimu wa mkataba huo wa amani.
Well, I'm glad that we have reached having a peace agreement.
Kwa hakika nina furaha kwamba tumefikia mwafaka wa amani.
As you know, there is no other solution than political solution.
Kama unavyojua, hakuna suluhu nyingine kama suluhu ya kisiasa.
For us, it's a good thing, but at the same time, it's bringing additional task to the force.
Kwetu ni kitu kizuri, lakini kinaongeza kazi nyingine kwa vikosi vyetu, kwa sababu mbali na wajibu wetu wa kulinda raia na taasisi zao, pia tunahitaji kulinda mkataba wa amani na kuhakikisha unafanya kazi, na tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha makundi yenye silaha yanasalia ndani ya mkataba huo wa amani.
Because beside the normal mandate and task of protection of civilians, institutions, so we got that one to protect the peace agreement and to make it work. And we are doing everything possible to keep the armed group within that peace agreement.
Na kuhusu hukumu dhidi ya wanamgambo waliotekeleza mauaji huko Bangassou amesema.
We have lost around 12 peacekeepers.
Tumepoteza takriban walinda amani 12 katika tukio hilo la Bangassou.
So the event around Bangassou, that's a lot. At least part of them have been sentenced.
Hao ni wengi sana. Angalau sehemu ya wanamgambo hao wamehukumiwa.
Justice has been served. I think it's a good message for all those bad guys somewhere, just to let them know that, whatever you do, you're going to pay one day.
Hivyo haki imetendeka. Na nadhani ni ujumbe mzuri kwa watu wote wabaya kuwajuza kwamba chochote unachofanya utalipa gharama siku moja. Hautokwepa sheria kwa muda mrefu.
Impunity will not, last long for you.
Ameongeza kuwa mpango wa MINUSCA utaendelea kufanya kila uwezalo kuhakikisha amani inarejea CAR na raia wanalindwa.
Na punde ni mashinani ambapo mkimbizi kutoka Sudan Kusini anahoji ni jinsi gani ya kubadili bara la Afrika iwapo hakuna uwekezaji katika vijana.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa, makala na fursa ya kujifunza Kiswahili. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele na taarifa zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limepongeza nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS kwa mafanikio ya kutaka kumaliza tatizo la kutokuwa na utaifa, lakini pia likasihi juhudi kuongezwa maradufu ili kuhakikisha kila mtu katika ukanda huo anakuwa na utaifa na anafaidika na haki za uraia. Arnold Kayanda na maelezo kamili.
Taarifa iliyotolewa leo na UNHCR imesema tangu kupitishwa kwa azimio la Abidjan mnamo mwezi Februari mwaka 2015 na wanachama wote wa ECOWAS, nchi 12 kati ya 15 tayari zimeridhia mikataba miwili ya Umoja wa Mataifa kuhusu watu wasio na utaifa. Nchi 9 za ECOWAS tayari zimeweka mipango ya kitaifa ya utekelezaji ili kutatua na kuzuia ukosefu wa utaifa. Kwa msaada wa UNHCR na wadau wake, kampeni za uandikishwaji wa vizazi zimefanywa katika nchi nne: Mali, Niger, Burkina Faso na Cote d'Ivoire. Mathalan, nchini Cote d'Ivoire, usajili wa kuzaliwa kwa watoto wa umri wa kwenda shule umewanufaisha watoto 400,000 na hivyo kupunguza hatari ya kukosa utaifa na kuwasaidia kuwa na uhakika wa kupata elimu. Kwa upande wake, Sierra Leone imeondoa ubaguzi wa kijinsia katika sheria yake ya utaifa ambayo ilikuwa inawazuia akina mama kuwapatia uraia watoto wao kama ambavyo wanaume wangeweza kufanya. Liberia nayo imeahidi kufanya hivyo mwaka ujao. Mkurugenzi wa UNHCR ofisi ya kanda ya Afrika Magharibi na Kati, Millicent Mutuli, amesema tunaona maendeleo makubwa katika marekebisho ya sera na sheria kushughulikia swala la ukosefu wa utaifa katika ukanda huu. Hili ni dhihirisho la kipekee la utashi wa kisiasa na kujitolea. Azimio la Abidjan ni mkakati wa ukanda huo wa Afrika Magharibi kuendana na kampeni ya kimataifa ya UNHCR inayofahamika kama I Belong, yenye lengo la kutokomeza tatizo la ukosefu wa utaifa iliyozinduliwa mwaka 2014 kuzihamasisha serikali na wadau kutatua swala la ukosefu wa utaifa ndani ya kipindi cha miaka 10.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo Maya Aluel, mkimbizi kutoka Sudan Kusini anayeishi nchini Kenya, anahoji vipi bara la Afrika kutakuwepo na mabadiliko iwapo haiwekezi katika vijana.
But how are we going to transform the African continent if we are not investing in the potential?
Lakini ni vipi tutaweza kubadilisha bara la Afrika iwapo hatutawekeza katika uwezo na fikra za vijana?
Imagine in a refugee camp, half of them are the youth.
Katika kambi ya wakimbizi, nusu ya idadi ni vijana.
It's a huge potential that is locked in a refugee camp.
Ni vipi tutatumia uwezo wao wakiwa wamefungiwa ndani ya kambi?
Who is tapping into that potential?
Ni nani anakuza uwezo huo?
How are you useful in a continent when you are locked in a space that does not have opportunities for you to explore your talents, for you to do whatever you can do as a human being?
Ni vipi unaweza kusaidia ukiwa umefungiwa ndani ya kambi? Sehemu ambako hakuna fursa ya kuchanua vipaji na kufanya unachoweza kufanya kama binadamu?
We can never end the refugee crisis on the African continent if we are not going to invest in refugees.
Hatuwezi kutokomeza janga la wakimbizi iwapo hatutawekeza katika wakimbizi.
Shukran Maya Aluel kwa ujumbe huo na kwako wewe mtazamaji kwa kuwa nami, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine.
Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia nakusihi subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.